Bila shaka wasema siku zote ya mgambo iliyapo ya sheria lipo jambo. Je, serikali za kaunti zinatengeneza barabara za mashinani wakati huu wa kiangazi kabla mvua zianze? Desemba, Januari, Februari na majuma kadhaa ya mwezi Machi kila mwaka ndiyo kikawaida msimu na vilevile miezi ya kiangazi ambapo mvua huwa haba mno katika kaunti za uliokuwa mkoa wa Magharibi za Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga na kaunti jirani ya Trans Nzoia. Mtazamaji, kutokana na kwamba nyingi za barabara katika eneo hili ni barabara zisizokuwa za lami, akili ya bila kwenda shule, yani common sense, inaongoza kwamba hii ndiyo miezi barabara hizo za mashinani zinafaa kutengenezwa na zaidi mkondo wa upitishaji maji katika barabara hizo uweze kuangaliwa. MbiuYaMgambo inaweza kubashiri kwamba hakuna utengenezaji wowote wa maana unaofanywa katika barabara hizi nyingi na vilevile aina na aina wakati huu wa ukame, wakati inawezekana zaidi kufanya hivyo kwa wingi na kupata thamani ya pesa kwa wale waliopewa zabuni ya kuunda barabara hizo. Mtazamaji, cha kusikitisha ni kwamba kutokana na mapungufu, ufisadi na vilevile ufanyaji wa kazi duni katika serikali zetu za kaunti na mamlaka inayosimamia barabara za mashinani KeRRA, wataamka kutoka usingizini au wabuni mbinu kimakusudi ya kufuja pesa za umma kwa kujifanya kutengeneza barabara za mashinani zisizokuwa na lami wakati msimu wa mvua utakapoanza. Ni kwa muda gani serikali zetu za kaunti zitaendelea kufuja fedha za umma kupitia kwa utekelezaji wa kijinga wa wajibu wao bila ya kutumia akili ya kuzaliwa, common sense? Tunashawishika kusema kwamba kwa miaka 8 ambayo ugatuzi umekuwepo nchini, serikali za kaunti zinafaa kuwa zimebuni mbinu ya jinsi ya kutumia vilivyo rasilimali haba zinazokusanya kutoka kwa wakazi na vilevile zile zinapokea kutoka kwa hazina ya kitaifa. Hatuwezi kamwe kutarajia kutengeneza barabara katika msimu wa mvua na kisha tuwe na barabara isiyokuwa na lami inayopitika na inayoweza kuitwa barabara, labda tu kama sisi ni akili punguani. Chukulia kaunti hii ya Bungoma kwa mfano na ujenzi wake wa barabara ya safu mbili dual carriage unaofanywa kutoka Musikoma hadi Kanduyi bila utaratibu, ambako hakuna upande wowote wa barabara uliotengenezwa ili upitike, na mwanakandarasi wa Kichina anayeshughulikia ujenzi huo na ambaye alilipwa mamilioni ya fedha kufanya hivyo, na mtu yeyote anaweza kuona utendakazi duni unaoonekana wazi, na ambapo mvua zitakapoanza kunya na mwanakandarasi huyo aanze kutatizika akifanya kazi kidogo tu kwa mwendo wa kobe na kutatizika, watumiaji wa barabara watalazimika kupitia changamoto si haba. Kipi kilimsimamisha mwanakandarasi kutumia vilivyo msimu huu wa ukame kuanzia Desemba hadi Machi kuhakikisha barabara hii inatengenezwa kikamilifu? Ni mikakati ipi imewekwa kuwezesha njia mbadala, yani diversions, za watu kutumia? Hakuna kabisa. Naam, serikali za kaunti, wawakilishi wadi, KeRRA, wakati wa kutengeneza barabara zetu za mashinani unaendelea kuyoyoma kwa kasi. Wakati huu msimu wa mvua unaendelea kukaribia na mvua zitakuwa zinaanza kunya karibuni, na tena msimu mwingine wa malalamishi ya wakazi kuhusu barabara mbovu yatakuwa yametamalaki. Ni lini viongozi hawa waliochaguliwa na wafanyakazi wa umma katika kiwango cha kitaifa na vilevile kaunti watawajibika na kutoa huduma zinazodumu, mwafaka na za kiwango cha juu za kutengeneza, kuweka katika hali nzuri na kuwezesha barabara zisizokuwa na lami kuwa katika hali nzuri ya kutumika na kudumu? Hiyo ni MbiuYaMgambo.